Nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, ndio mnajua, madaktari. Kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 polisi ambao wameuawa katika mapambano na majambazi ni 42. Polisi waliouawa wakiwa kazini ni 42 kwa miaka hii mitano. Polisi waliojeruhiwa kwa miaka hii mitano ni 141. Tafakari kwa dakika moja tu. Hivi polisi wote wakisema wamechukua likizo kwa saa 24, nini kitatokea katika nchi? Hapa tu Dar es Salaam iliwahi kujaribiwa kama miaka 20 iliyopita. Sema traffic, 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 traffic. Alikuwepo RPC mmoja mwehu akawaondoa barabarani kwa siku moja tu. Hizo foleni zake zilizotokea mjini hapa. Simu zote traffic wako wapi, traffic wako. Nyie si mlisema traffic hawafai. RPC akaambiwa twende hivyo. Wananchi wakikasirika, wao usikasirike, rudisha traffic yao. Kiongozi bora react kwa sababu ya reaction za wananchi wake. Kiongozi bora anapima, anaona jambo gani ni mwafaka kufanya wakati gani. Lakini hata kwenye eneo la utekaji tu, katika hii miaka mitano ninayoitaja, watu waliopotea ni 151 na kuripotiwa polisi 151 katika miaka hii mitano. Lakini waliopatikana ni 141 kwa jitihada za polisi hao hao wanaolaumiwa. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo halitasaidia taifa letu ni watu kujielekeza katika kufarakanisha polisi na umma. Mwisho wa saa maumivu ni ya taifa, sio ya polisi, sio ya IGP, sio ya mkuu wa nini. Yani hayo unataka kuliumiza taifa bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nadhani tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika.